Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo.
Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu hivi viko vitatu. Kuna Jiandalie Ajira, kuna Usindikaji Unalipa na Sunrise sabuni ya magadi na tiba. Vitabu hivi ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp na email. Kama utahitaji utanitafuta kwa namba hizi hapo zinazotembea, nitakupa utaratibu jinsi ya kujipatia kitabu hiki. Twende kwenye somo la leo. Asante sana.
Okay, kwa mara nyingine tena Mwalimu Saranga hapa leo nawaletea utengenezaji au usindikaji wa tandoor masala. Kwanza kabla ya yote lazima uwe na mashine ambayo inatumika kwa ajili ya kusagia au kusindikia hivyo vitu vyako, na ukishakuwa na mashine unatakiwa na mzani ili uweze kuwa sahihi. Lazima uwe na vipimo sahihi ambavyo vitakusaidia wewe wakati wa kutengeneza, usiumbe na hata usikosee, ili uweze kupata bidhaa ambayo iko bora. Haya ni malighafi yetu ambayo mimi nitatumia. Kitu cha kwanza ni hii hapa, tunaiona ni giligilani, nitakuwa nayo giligilani. Na kitu cha pili ni binzari nyembamba au jira au cumin. Kitu cha tatu ni uwatu. Hivi vitu vitatu ndio vinakwenda kutengeneza tandoor masala. Ukihitaji vipimo zaidi unaweza kutafuta WhatsApp, tumeandikia vipimo cha robo hadi kilo 2 kamili. Hicho kitabu kinauzwa shilingi 15,000, utapata vipimo na kila kitu. Elimu ni gharama jamani. Hivi unaweza ukajifunza na kuanzisha kiwanda chako baada ya muda tu, na kuanzisha kiwanda chako kidogo ukawa unatengeneza mwenyewe, unasindika mwenyewe hivi viungo. Pia kama uko mkoani unahitaji hiyo mashine, utanitafuta kwa namba hizo zinazotembea au mzani au hata hivyo vifungashio. Pia kuna kitu kinaitwa Agiza na Sunrise. Utaagiza bidhaa yako, utatumiwa popote ulipo kwa uaminifu mkubwa mno. Kwa hiyo ni hivyo ndo vitu ambavyo tunaweza kutumia katika kutengeneza tandoor masala ambazo zinatumika sana kwenye nyama za kuchoma, hasa hasa nyama za kuchoma, mishikaki, nadhani mnafahamu tunatumia sana tandoor masala. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kitabu kama nilivyotangulia kusema hapo, unaweza kututafuta kwa WhatsApp. WhatsApp unajifunza vitu vingi vingi sana, unaweza ukajifunza batiki za vijora, vitu vingi, ila grupu la usindikaji pia lipo. Hivi ndio vifungashio vyetu ambavyo mimi leo naenda kuvitumia. Hatuvitumii vile ambavyo vinaonyesha ndani, huwa tunaruhusu mwanga kupenya ndani. Sasa mwanga ukipenya ndani inapelekea viungo kupoteza ladha. Kwa hiyo natumia vifungashio hivi ambavyo vigumu kidogo, ambavyo vinafaa kwenye kutengenezea, kutunzia, na ni viungo vyetu. Natumaini video zingine umeshaziona hapo, video za pilau masala, biriani masala, tanduli ni hii, na hata tea masala nimeshaweka hapo kwenye nani. Fuata utaweka giligilani, utaweka jira, utaweka na watu. Jira ni binzari nyembamba kwenye mashine, utafunga mashine yako vizuri kabisa. Pia utaanza kusaga ili iweze kusagika vizuri, iwe laini kabisa. Utafunga hapo. Ngoja nipunguze hivi vitu vyangu hapa ili niweze kuanza kusaga. Kwa utapunguza hapo. Hapo unaendelea, unafunga vizuri kabisa. Shafunga vizuri kama hivyo unavyoona hapo.